Maswali mengi mengi juu ya nywele. Huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini nywele zake anapeleka kama hivi na nini, inakuwaje kwaje ni na nini, unalichukuliaje hilo?
Kusema kweli, swala la muonekano ni swala ambalo linahitaji hekima kubwa sana kuweza kumwelezea mtu, kwa sababu nimekuja kujua perspective tunatofautiana. Sio kwa sababu kitu fulani kinakukwaza kaka Bahati, basi inamaanisha hicho kitu ni dhambi au inamaanisha hicho kitu hakitakiwi. Sasa wengi ambao waga wanakwazika pengine na muonekano ambao niko nao, nadhani ni ile hali ya mapokeo, si kitu ambacho wamekizoea. Ukifuatilia miaka kadhaa nyuma, wakati wanakuja tunaita new generation ambao wanaimba sasa hivi, kizazi kipya cha muziki wa Injili, walikuja na staili ya kunyoa denge, punk, ikazua taharuki sana. Wamezoea sasa hivi. So kuna wakati itafika utazoea. Mara zote kinapokuwa kinakuja kitu ambacho kina utofauti kidogo, siwezi kusema ni kipya kwa sababu staili ya nywele sio kwamba ni mimi naanzisha. Watu wengi wamekuwa na rasta kabla yangu mimi.